Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Mimi hapa nimekuja kufanya kazi, nimekuja kutoa tangazo la onyo na marufuku. Hii mnavyoiona hapa, hii sio stendi, na bahati nzuri nimekuta magari mmepaki hapa na madereva mpo na makonda na abiria mpo. Kwa hiyo nimekuja kutoa marufuku. Natoa siku tatu, Jumatano, Alhamisi, kuanzia Ijumaa ni marufuku gari kupaki hapa. Hiki ni kituo cha kupakia na kushusha abiria tu. Hiki sio kituo cha kupaki magari, hii sio basi stendi. Tunayo stendi nzuri ambayo serikali imejenga kwa gharama kubwa kwa ajili yetu sisi Wanampanda. Hasa ile stendi kule inaachwa, mnakuja mnafanya hichi kituo kuwa ni stendi. Madereva ni marufuku. Baada ya hizo siku tatu kwisha, hatutamvumilia yoyote atakayevunja sheria. Sisi wote, mimi pamoja na nyie makonda, kwa maana makonda wa magari, madereva na wananchi wa kawaida, sisi wote tuna wajibu wa kutekeleza sheria bila shurti. Lakini pale ambapo hamtaki kuzitekeleza bila shurti, basi tutatumia hiyo shurti. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa, DTO uko hapa, mkurugenzi upo, LATRA mpo, TARURA mpo, na kuna viongozi wenu tumekuja nao hapa au wa usafirishaji, kuna SUMATRA, wako wadau wote wanaohusika na masuala ya usafirishaji, na nyewe wananchi mpo ambao na nyewe ni wadau. Kuanzia Ijumaa hapa kituo hiki kitatumika kupakia na kushusha abiria. Wenye mizigo ambao mnajua mtazidi dakika 3 stendi.
Kwa jina naitwa Musa Jumane Ngongolwa, ni katibu wa Umoja wa Wafanyabiashara mkoa wa Katavi, wamiliki wa mabasi. Kimsingi tumetoka kwenye kikao na alichokiwasilisha Mheshimiwa DC ni kwa maslahi mapana ya wananchi na kwa uhai wa abiria wetu tunaosafirisha na vyombo tunavyovitumia. Tamko hili sisi tumelipokea kwa mikono miwili, na mimi kama katibu ni waase tu wafanyabiashara wenzangu kwamba tabia ya kukatisha ruti waikome kuanzia leo. Magari wapande stendi ya mkoa wakafuata utaratibu wa foleni kama wanapopanda magari mengine, na wale ambao wana mizigo mikubwa tuanze kufanya mawasiliano sasa na wafanyabiashara ambao walikuwa wanazoea kupakilia mizigo hapa ili wapeleke stendi ya mkoa. Tamko hili tumelipokea na tutalitekeleza.
Kwa majina naitwa Allen Mwandri, ni afisa mfawizi Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, kwa kifupi ndo LATRA. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa DC na kwa kuzingatia kwamba LATRA ndio inatoa leseni zenye maelekezo namna ya kutoa huduma ndani ya mji wetu, ni waombe wasafirishaji, wamiliki kwamba kuanzia hiyo Ijumaa ambaye hata fuata maelekezo ya Mheshimiwa DC, hatua kali zitachukuliwa. Sasa maelekezo yashatolewa, hii sio stendi, ni kituo cha kupakia na kushusha. Kwa naomba waelewe hilo, wazingatie ili wasije wakakumbana na mkono wa sheria.